Unaambiwaje ukitaka kukonda bila kufanya mazoezi, we mpenda asiye kupenda. Wananiita Kapteni Mushi, Joakim Mushi, mtangazaji kutoka FGA TV. Nipo kijiweni, tunajua kubwa zaidi ligi imeisha, lakini usajili unaendelea. Kuna timu zinasajili, kuna watu wamepewa thank you. Mimi sina mengi, lakini kijiwe kina mengi. Wananiita Kapteni Mushi ama wamenipa jina jipya, wananiita mtangazaji. Tuwe wote, karibu sana.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Ebana, kama mnavyoona nipo kijiweni napiga story na washikaji hawa ni wadau wa soka. Tutajua ligi imeisha, lakini usajili unaendelea. Kuna timu zimeanza kuwapa thank you wachezaji wao. Tutajua ni timu gani na ni kwa nini na ni wachezaji gani. Ebana, mambo vipi?
Shwari bwana.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Wanakuita nani?
Wanaita Mdudu Ensam hapa.
Mdudu?
Ensam.
Hebu angalia kamera ili mtazamaji wetu wa FGA TV ajue kweli Mdudu ni handsome.
Eh baba.
Wewe unatokea wapi Mdudu handsome?
Sasa mwisho wa fence hapa.
Sasa mwisho wa fence.
Eh.
Mdudu handsome, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba hapa.
Shabiki wa mnyama?
Eh, mnyama Simba baba.
Tumeona Simba msimu huu haukuwa mzuri kwa upande wenu. Hili unalizungumziaje na hizi thank you ambazo zinaendelea kutolewa? Hili unalizungumziaje Mdudu handsome?
Mwaka huu tuko vizuri sasa hivi hapa hivi usajili unaendelea vizuri. Kama unavyoona hapa mwezi wa 8 ligi inavyoanza tunakuwa tumeamka kama kawaida. Chama letu inakopo vile vile, yani asiongee kama anavyoongeaga Yanga sio nini, mara Simba mara Ateba mara nani. Mwaka huu tutaonana tena vizuri kimataifa pamoja na shirika.
Okay, tumeona thank you ambazo zinatolewa, takriban wachezaji watano sita wameondoka, wamepewa thank you. Unaizungumziaje thank you ya Aishi Manula Tanzania 1 Air Manula?
Yule ni kipa bora afu ni kipa ambaye anajua kila kitu. Ambaye sasa hivi kipa wetu yule hapo nani Kamara. Ndo kachukua nafasi kubwa sana kwa kuwa yeye jamaa bwana ni bwana anamuita bwana nyani bwana. Mzee kuchukua spider.
Sasa neno moja la mwisho ungependa kuwashauri nini ama ungependa kuambia nini mashabiki wa Simba kuelekea 25 26?
Sasa hivi usajili unaendelea vizuri kwa kuwa unavyoona sasa hivi maana sijaingia mtandaoni kitambo. Usajili sasa hivi nataka mzuri yani usajili sasa hivi mzuri yani.
Okay. Sasa embu una swali lolote la sport la kuniuliza mimi?
Hapa hapana da na haraka kidogo.
Naomba nikuulize swali langu kabla kuondoka. Wewe unafikiri kati ya tomato na nyanya kipi kina rangi nyekundu?
Kipi na rangi nyekundu? Tomato.
Eh bana, ndugu yangu anakuambia tomato. Eh bana, unanidai?
Sikudai.
Hizi hapa. Eh bana, nimemalizana na shabiki wa Simba anakuambia kati ya tomato na nyanya kipi kina rangi nyekundu? Kakwambia tomato. Bado nipo kijiweni. Bado naendelea kupiga story na washikaji. Hawa ni mashabiki wa Simba, hawa ni mashabiki wa Yanga, lakini tutajua nani ni nani. Eh bana, mambo vipi?
Poa kaka.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Wanakuita nani?
Mimi wananiita jina maarufu wa Kaboi au Mbolilo wa kusoma.
Ai bana, majina yake ni magumu sana, sio ya Kitanzania. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga Africans.
Wewe ni mwananchi?
Mimi mwananchi kabisa.
Hongereni.
Asante sana.
Hongereni.
Nashukuru sana.
Mwananchi, tumeona msimu huu mmekuwa mna furaha sana. Vipi ama yapi malengo yenu kuelekea 25 26? Wewe kama ni mwananchi.
Ama kwa malengo yangu mimi kwa klabu yangu kwa kama sasa hivi kwa jinsi ninavyotetesa ninavyozisikiliza nitafanya tu usajili mdogo ili kurekebisha kikosi. Kwa sasa hivi ninavyo focus kama engineer alivyosema, sasa hivi tuna focus tufike kwanza hatua ya makundi ya klabu bingwa. Tukishafika hatua ya makundi ya klabu bingwa ndo tutajua tufanye nini.
Wewe unahisi Yanga wanahitaji maboresho sehemu gani?
Sehemu ya kufanya maboresho Yanga Afrika. Sehemu ya kufanya maboresho Yanga Afrika wapo maskauti na viongozi wapo wanaelewa sehemu za kufanya.
Wewe kama shabiki unahisi Yanga waongeze wachezaji sehemu gani ama eneo gani?
Sahihi, sehemu ya kuongeza kama Yanga Afrika ni sehemu ya midfield.
Okay.
Kwa mfano kama Lidia Uchu akiwa hayupo, sisi tunateseka.
Na vipi hili swala la Shabalala Zimbwe Junior kuhusishwa na Yanga? Je, wewe kama shabiki wa Yanga unatamani Zimbwe Junior aje Yanga?
Zimbwe akija pale anachukua namba kwa sababu hamna fullback kama Zimbwe.
Au sio?
Sahihi.
Sasa neno moja la mwisho mtazamaji wetu wa FGTMP ambaye anakutazama sasa hivi, ungependa kuwashauri nini ama ungependa kuambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea msimu ujao wa 25 26? Yapi maoni yako?
Maoni yangu mimi si kama kawaida tu, ushindi wetu ni pale pale, tutaendelea kuchukua ubingwa.
Au sio? Ama una swali lolote la kuniuliza mimi?
Swali mimi ninalo.
Hebu niulize.
Sahi, kwa sababu mimi nimepita hapa, nimewaona mnawahoji watu na mimi nimeitwa na hapa mimi ndo maskani. Sijaelewa labda nyewe mmekuja kwa
Mimi naitwa Joakim Mush ama Kapteni Mush ama wengine wanapenda kuniita mtangazaji. Natokea Fountain Gate ama FGA TV, ni mwanahabari. Nimekujibu swali lako, sijakujibu?
Ushanijibu swali langu, lakini Na mimi na changu kidogo ambacho naweza nikakuelezea au nika
Nielezee mtazamaji wetu wa FGA TV naye apate kuona na apate kukusikia.
Sasa hii tuna mashindano hapo Ujirani Mwema, tumeingia hapo Ndondo Cup Mtekelezo.
Kwa mwatano. Mtekelezo.
Yeah.
Sasa hebu mimi nitakuachia namba yangu, afu kama kuna chochote ambacho utahitaji kujua, kama unahitaji hata siku ya mechi yenu, tuje tuchukue video watu wajione, mimi nipo tayari. Hilo unalisemaje?
Sahihi kabisa, njoo uione Masandalana.
Au sio? Kati ya tomato na nyanya, wewe unahisi kitu gani kina rangi nyekundu?
Ni nyanya.
Eh bana, kati ya tomato na nyanya ni kitu gani kina rangi nyekundu? Ndugu yangu kaniambia nyanya. Eh bana, unanidai?
Sikudai.
Hizi hapa. Eh bana, nimemalizana na mwananchi, nimemalizana na shabiki wa Yanga, lakini bado nipo kijiweni, bado naendelea kupiga story na mashabiki, kwa maana tunajua ligi imeisha, lakini usajili unaendelea. Kuna vilabu vinaendelea kufanya marekebisho na kuna vilabu bado vipo kimya, lakini msimu hautoanza mpaka tufanye marekebisho. Hapa pembeni niko na jamaa yangu. Eh bana, mambo vipi?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wanakuita nani familia?
Asante.
Hasani, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi sio shabiki wala sio mpenzi wa mpira.
E bana, huyu yeye na mpira ni mbali mbali, lakini sasa narudi kwa familia. Huyu ndo nilikuwa nataka nimalizane naye, lakini anawasakizia wenzake, lakini mimi nataka nianze naye. E bana, mambo vipi familia?
Sasa kuongea ndo siwezi.
Hivyo hivyo unavyo uwezi, mimi ndo nataka hivyo hivyo uongee. E bana, mambo vipi?
Siwezi, poa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Wewe ni mnyama. Wana Simba wengi msimu huu ama safari hii wamekuwa hawataki kabisa tupige story. Hivi ni kwa nini? Unahisi ni kwa nini wana Simba mmekuwa mabubu?
Majonzi.
Majonzi. Msimu umeisha, mpo kwenye marekebisho. Simba wafanye marekebisho sehemu gani?
Bado yani marekebisho tu, timu yote mbovu ile.
Timu mbovu wakati mmetoka kufanya marekebisho msimu uliopita mmeingiza wachezaji karibia 14.
Yaani bado kama wana Simba tujalizika, tunataka na sisi tulizike kama wenzetu.
Ni maeneo gani sasa Simba unahisi wafanye maboresho familia?
Kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mimi kipa mwenyewe ile simwamini bado. Ingawa anaitwa Pimping Spider ila anatema. Bado hana ile mipira ya kung'ang'ania anayoitaka mimi.
Okay. Sasa unazungumzaje swala la Aishi Manula kupewa thank you na wachezaji ambao wengine tunaweza tukasema hawana nembo kubwa Simba? Hilo unalizungumziaje?
Kwa Manula pale inabidi sasa hivi tu yani wamwachie tu apumzike sasa hivi, atafute timu nyingine. Kwa pale Simba sasa hivi watamchosha tu.
Okay. Vipi sasa rais wenu Mangungu Murtaza ambaye wengi wanasema aondoke? Hilo unalizungumziaje familia?
Sasa hivi huyo aondoke, hao ndo wanafanya sisi tunakosa mafanikio pale.
Au sio?
Hao ndo wanafanya sisi tunakosa Simba pale nini?
Hebu angalia kamera afu mwambie mtazamaji wetu wa FGA TV, wewe unataka nini? Mangungu abaki ama aondoke?
Aondoke. Tunataka aondoke, Simba iendelee kuwa na mafanikio yake. Mwaka huu wenyewe tulikuwa tunaweza, ila kwa sababu tu ya 1 2 3 pale watu wanagongana. Sasa nadhani tutamtegemea Mpanzu peke yake.
Sio kweli.
Haina kueleweka hiyo baba, yani inabidi tu watoke. Waache na wanaoingia wanatakiwa wafanye kama tunachotaka sisi. Si mashabiki ndio tunaoumia, wenyewe wanaingiza tu mboga. Si mashabiki ndio tunaumia.
Okay, bana mwanangu anaongea kwa hisia sana. Sasa neno moja la mwisho ungependa kuambia nini mashabiki wa Simba kuelekea 25 26, kwa maana tumeona moja leo Ujiji pia juzi alitoa barua ya kuambia wana Simba muwe wa pole kwa sababu anayekuja ni makubwa.
Hicho sisi tunasubiria kwa sababu yule pale tunamheshimu kwa sababu ndo bosi wetu, nadhani tunafanyaje? Tunamsubiri tuone anachokifanya mwaka huu. Ila tunapenda yani vitu vingine anafanya hata mwenyewe. Kwani yeye haoni? Yeye brother sometimes anatakiwa anafanya mwenyewe. Sometimes sio paka unaoneshewa kidole eti yule pale fulani au umeletwa fulani unatuingizia kwenye uwanja pale unakuja kula kadhaa. Hiyo uongo.
Okay, sasa ndugu yangu Au sio?
Hamsa hamsa.
Una swali lolote la kuniuliza Milax Sport?
Hapo sina blaza.
Mimi naomba nikuulize swali langu.
Naam blaza.
Kati ya nyanya na tomato unahisi ni kipi kina rangi nyekundu?
Nyanya tu.
Eh bana, ndugu yangu anakuambia kati ya tomato na nyanya kipi kina rangi nyekundu? Anakuambia nyanya. Sasa wewe bana unanidai?
Hamna.
Hizi hapa. Eh bana, nimemalizana na mwanangu ni shabiki wa Simba. Yeye anakuambia Murtaza Mangungu, blaza tupishe kwa maana hawa ndo wanasababisha timu yetu inaendelea kuwa chini. Mimi wananiita Captain Mush ama Joakim Mush, ama sasa hivi wamenipa jina jipya wananiita mtangazaji kutoka FGA TV. Tuwe wote, bado nipo jioni. Karibu sana. Ebana, bado nipo kijiweni, bado naendelea kupiga story maana mtani wa moto kijiweni cha moto. Ebana, mambo vipi?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Wanakuita nani?
Da, mimi wananiita Toda au Pasopa au Antone au Lisu.
Ebana, huyu Lisu, jina ambalo nimekalili mimi Lisu. Kwa nini unakuita Lisu?
Ni kutokana tu na nishawahi kupata ajali hapa hivi nikapona kimasomaso.
Ebana, historia yake nimeipenda japokuwa ni fupi lakini nimeipenda. Lisu, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga.
Wewe ni mwananchi?
Mimi mwananchi.
Hongereni.
Damu damu kabisa.
Hongereni.
Asante sana.
Msimu huu umekuwa wa faida sana, msimu huu umekuwa wa furaha sana kwa wananchi. Ipi siri ya mafanikio kwa wananchi?
Sisi hapa tu kikubwa siri yetu Ni tunaweka sana kazi, yani hatuangalii sijui mchezaji kapasha sijui Ulaya sijui wapi, si naweka kazi tu.
Mmechukua ndoo zote Tanzania, si ndio?
Ndio.
Unahisi Yanga ifanyiwe maboresho sehemu gani ili msimu ujao wa 25 26 muendelee kuwa noma zaidi ya hapa?
Mimi naona tu hapo hivyo labda kocha tu aongezee hapo hivyo mazoezi makali.
Mazoezi makali.
Mazoezi makali ndo kila kitu.
Sasa mazoezi makali wachezaji si watanoki?
Hawezi kunoki. Sababu pale kila kitu kinapatikana kama msosi, kila kitu pale pale.
Au sio? Au sio? Kuna tetesi zinaendelea. Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala da Young Africa ni kama mnamhitaji. Wewe ukiwa kama shabiki wa Yanga unalizungumziaje? Upo tayari kumuona Shabalala ndani ya Yanga?
Mimi hapo kwenye hayo hapo nawaachia wenyewe, maana hapo kuna viongozi wenyewe.
Wewe kama shabiki, yapi maoni yako? Unatamani aje ama hutamani kwamba Shabalala aende zake?
Mimi natamani sana aje kwa sababu atakuwa ka support sana.
Au sio? Sasa ungependa kuwashauri nini watazamaji wetu wa FGA TV ama mtazamaji wetu anayekutazama sasa hivi kupitia FGA TV? Ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Yanga, da Young African msimu wa 25 26, kwa maana mna deni kubwa la kulilipa msimu ujao?
Mimi labda tu nilikuwa naomba labda tuongeze tu support. Support tuatie nguvu maoni nini, ili tuweze kusonga mbele.
E bana, mimi unanidai?
Mimi sikudai.
Una swali lolote la kuniuliza mimi kuhusu sports?
Mimi sina swali lolote.
Naomba basi mimi nikuulize swali.
Ndio.
Hivi wewe unafikiria Asumani ni mtu wa aina gani? Kwa maana kila mtu akipata kitu kidogo utasikia Mungu si Asumani. Wewe unahisi Asumani alikuwa ni mtu ana tabia gani?
Asumani. Asumani tu hiyo mimi naona ni kinogeshi. Asumani ni kinogeshi.
Okay, hapo hapo. Unafikiri kati ya tomato na nyanya kipi kina rangi nyekundu?
Rangi ni moja.
Ila kipi kimekoa?
Rangi ni moja, maana nyanya ndo tomato, afu tomato ndo nyanya.
E bana, nimemalizana na ndugu yangu huyu sasa lile swali anaweza kaka kalipata. E bana, unanidai?
Mimi sikudai.
Hizi hapa. E bana, nimemalizana na ndugu yangu anakuambia tomato na nyanya ni kitu kimoja, kwa hiyo haiwezekani hichi kikake na rangi zaidi ya mwenzake. Mimi wananiita Kapteni Mush, Joakim Mush, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Nilikuwa kijiweni. E bana, mambo vipi?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Banza Stone.
Banza Stone.
Yes.
E bana, huyu ni Banza Stone, ila sidhani yule mwimba mziki au ni ndugu yako?
Sio ndugu yangu.
Kwa nini unakuita Banza Stone?
Ni umaarufu tu.
Umaarufu.
Sahihi.
Wewe ni shabiki wa timu gani Banza Stone?
Da Young African.
Mwananchi.
Yes.
Ongeleni.
Asante.
Ongeleni sana.
Asante.
Msimu huu tumeona Yanga Africa mmekuwa mna mafanikio sana. Kipi ama ipi siri ya mafanikio ya Yanga msimu ulioisha?
Ubora wa wachezaji na ubora wa viongozi wenyewe.
Okay, tetesi ama fununu zinaendelea. Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior anahitajika na Yanga Africa. Ikitokea Zimbwe Junior akatua ndani ya Yanga, wewe itakufurahisha ama itakukera?
Itanifurahisha kwa sababu nitamkela mtani.
Kwa nini? Kwa hiyo wewe utamsajili Shabalala kwa ajili ya kumkera mtani ama utamsajili Shabalala kwa ajili ya kuboresha timu yako?
Atakuwa na manufaa mawili. Faida ya kwanza atakuwa na nufaisha timu yangu. Faida ya pili bado nitakuwa namkela mtani wangu.
Au sio?
Yes.
Sasa neno moja la mwisho ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Yanga Africa kuelekea 25 26 na injinia pia akiwemo humo?
Tuwe pamoja, tumpe support engineer rais wetu ili azidi kufanya mambo mazuri, lakini kwa la kuongezea tulikuwa tunamtaka Jibril Sila aingie pale.
Jibril Bana, huyu kama ana utani na Azam, Jibril Sila anahitajika na Yanga, si ndio?
Sila. Yes.
Mwingine
Jibril Sila pale mwingine na hata Mpanzu ikiwezekana tumchukue tu.
hata Mpanzu. E bana, wana Simba kaeni tayari, kwa maana hadi Mpanzu watu washaanza kumpigia mahesabu. E bana, una swali lolote la sport kuniuliza mimi?
Hapana.
Una? Naomba nikuulize swali langu mimi.
Uliza.
Hivi wewe unafikiri Asumani alikuwa ana tabia gani? Kwa maana mtu akipata kitu kidogo tutasikia Mungu si Asumani. Wewe unahisi Asumani alikuwa na tabia gani?
Asumani alikuwa maarufu, hakuwa na tabia yoyote, alikuwa ni maarufu tu.
E bana, ndugu yangu anakuambia Asumani alikuwa hana tabia yote, alikuwa maarufu. E bana, kati ya tomato na nyanya kipi kina rangi nyekundu?
Ni nyanya bwana, achana tomato wewe.
E bana, hili swali kama lina utata, mwingine anakuambia tomato, mwingine anakuambia nyanya. E bana, unanidai?
Mimi sikudai.
Hizi hapa. Nimemalizana na mwananchi anakuambia kati ya tomato na nyanya, nyanya ndo na rangi nyekundu, sio tomato. Bado nipo kijiweni, bado naendelea kupiga story na washikaji, bado napiga story na wadau wa soka. E bana, ukiogopa kamera Ukiogopa kamera utakuwa sio shabiki wa kweli. Bana, mambo vipi?
Safi kaka.
Kama kawa.
Uhakika.
Mimi nimekufuata hadi huku, kwani unanikimbia ndugu yangu?
Kiswahili nacho ni kigumu.
Kiswahili ni kigumu. Tuongee lugha gani? Bonjour.
Ano.
Comment ça va? Kunjane.
Lugha ya taifa.
Ba, muona karudi kwenye Kiswahili, kasema Kiswahili kigumu, lakini tumerudi kwenye lugha ya taifa. Bana, mambo vipi?
Safi kaka.
Kama kaa.
Kwema.
Wanakuita nani?
Naitwa Rama.
Ramazani nani?
Matiko.
Ya, lazima na washua ama wazazi wetu pia tuwape hype, sio unajitaja Ramazani. Ramazani nani? Lazima kuna mzee anakuangalia kupitia FGA TV, afu akiona hujamtaja unakuwa hujamtendea haki. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Wa Yanga.
Da Young African.
Yes.
Hongereni.
Asante sana.
Hongereni sana.
Asante sana.
Msimu huu wana Yanga wengi tumejua mna meno 32 kwa maana mmecheka sana. Ipi siri ya mafanikio ya Yanga?
Ni umoja wa viongozi na timu pia, wachezaji tunao wazuri. Ya, ipo.
Kuna tetesi kumuhusu Shabalala Zimbwe Junior Al Capitano wa Simba kwamba Yanga Africa mnamtaka mumlete. Hili imekaaje upande wako, na kama ikitokea je, ni sahihi ama sio sahihi?
Japo binafsi natamani ingekuwa hivyo kwa sababu atakutana nao na wachezaji wazuri kutoka Yanga. Kiufupi yani itakuwa ni timu moja nzuri sana na itahitajika kwa kitaifa, labda itaonekana, unaona. Kiufupi tutafanya vizuri.
Okay, Buba, Engineer Hersi huyu hapa, Ghalib Said huyu hapa, wewe upo katikati. Ungependa kuambia nini mabosi wako?
Sipati picha. Sipati picha.
Bana, ndugu yangu anakwambia Buba, Engineer Hersi kulia, Ghalibu kushoto, asingepata picha. Sasa ndio imetokea. Ungependa kuambia waboreshe sehemu gani Yanga Afrika ili msimu ujao tuone haya ambayo yametokea yajitokeze tena?
Bana, tutaangalia upande wa wachezaji, tuseme wachezaji tulionao kwa sasa hivi. Wachezaji tulionao sasa hivi ni wazuri sana, ila kuna baadhi ya sehemu ndo tutahitaji labda support au tofauti na support tuhitaji na viongozi nao wasaidie.
Neno moja la mwisho, ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Yanga Africa ama ungependa kuwaambia nini mashabiki wa Yanga African?
Mimi nawashauri tuendelee kuisapoti Yanga na tuzidi kuipenda. Binafsi naipenda Yanga. Mimi ni mshabiki wa Yanga miaka yote. Ya, naipenda Yanga.
Tukio lipi la Yanga ambalo hutolisahau kwenye kichwa chako?
Tukio la Mzize.
La kufanyaje?
Alipiga Dodoma Jiji hapa hapa nilipo.
Bana, huyu yeye anampenda sana Clement Mzize. Sasa una swali lolote la kuniuliza mimi kuhusu sports?
Kiufupi hapana.
Au kuna kitu unahitaji kujua?
Tutawakaribisha sana mtaani kama hivi kujua wachezaji wa nani wa mashabiki wa timu tunataka nini, tunahitaji nini mtaani hivyo yani.
Au si? Au sio?
Asante.
Naomba nikuulize swali. Siwezi kukuacha hivi hivi. Uko tayari?
Yeah.
Kati ya nyanya na tomato, kipi kina rangi nyekundu?
Hapo zote zina rangi sawa, ila tomato ndo inaonekana kama ina rangi nyekundu.
E bana, huyu swali langu kakosa. Huwezi sema zote zina rangi nyekundu ila tomato ndio jibu niliko hivi. Vyote ni vyekundu, vyote vina rangi nyekundu. Swali langu la mwisho nataka nikupendelee pia.
Sawa sawa.
Wewe unahisi Asumani alikuwa na tabia gani? Kwa maana mtu akipata kitu kidogo tu utasikia Mungu si Asumani.
I see.
E bana, michezo ni furaha, michezo ni amani. Yaani ni lazima tufurahi. Na mimi nakuuliza wewe, hivi unahisi Asumani alikuwa na tabia gani?